Pengine kipi ambacho unataraji kukiona hii leo, ama mchezaji gani ukienda uwanjani yani unasema kwamba mimi hamu yangu yote nahitaji niende pale nikamwone fulani?
Wachezaji tuliosajili kwenye klabu ya Simba kwa msimu huu ni wengi sana, kwa sababu unaposajili zaidi ya wachezaji 10 wapya kwenye timu, umesajili wachezaji wengi.
Ni wengi, lakini kuna wale ambao usajili wao ulikuwa ukitangazwa, yani unasema hey, huyu tumempata.
Na ndio nakuja moja kwa moja kwenye swali lako. Kutokana na wingi wa wachezaji waliosajiliwa, haina maana kwamba kwa sababu wamesajiliwa wachezaji wengi basi wote wanaweza kuwa na mvuto sawa, kitu ambacho hakiwezekani. Kila mchezaji ana haiba yake, kila mchezaji ana mvuto wake. Mimi binafsi kutokana na wachezaji jinsi walivyo, kama nitamuona Charles Ahoua, huyu ni mchezaji ambaye ninaamini kabisa kwamba kwangu mimi itakuwa ni vizuri zaidi kuona kiwango chake, kwa sababu ninaamini kabisa kwamba matumaini ya wanasimba tuliokuwa nayo yawezekana yako kwenye mabega ya huyu mchezaji, kwa sababu ni mchezaji ambaye ana sifa nyingi sana, ni mchezaji ambaye anaonyesha kwamba ana uwezo, na hata kwenye friendly mechi ambayo tumecheza ni yeye alionyesha uwezo mkubwa wa kuiunganisha timu na hatimaye kuweza kupata matokeo. Kwa hiyo pamoja na kwamba tumesajili wachezaji wengi, lakini mmoja wapo ni huyo ambaye naamini kabisa kwamba nikimuona kile anachokifanya itakuwa vizuri zaidi. Paswa kusahau akina Deborah Fernandez, wachezaji wengi ambao wamesajiliwa pale, wakina Mukwala, Mutare na kadhalika na kadhalika. Lakini mimi naamini kabisa kwamba mchezaji ambaye naamini kwamba anaweza kanivutia kwenye kiwango chake ni Ahoua, kwa sababu upo uwezekano nikaona kabisa kwamba anaweza kawa mrithi rasmi kabisa wa namba 10 ambayo inasumbua sumbua pale klabu ya Simba. Kwa hiyo kama akionyesha uwezo ambao tuliotarajia, naamini kabisa kwamba atanikosha na upo uwezekano tukapata mafanikio kwenye msimu huu. Lakini la mwisho.